Nilikuwa siku moja nimeenda kuzika narudi, ikawa nimechunika kwenye bajaji hapa. Nikawa nimevimba sasa huku kote mwili, ikaonekana figo, moyo mkubwa, lakini tatizo bado halijaondoka.
Mwili.
Lakini wazee,
Lakini najua ni mapito tu, haya ni mapito tu.
Mtazamaji wa Kisima cha Uzima KCU TV, leo tena tumekutana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Sauti ya Matumaini. Kama ambavyo limekuwa kawaida kipindi chetu, tunakutana na wale wenzetu, ndugu zetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali ili kuweza kuwapa matumaini katika yale matumaini ambayo wameyapoteza. Leo tumekutana na Mzee Rajabu. Mzee Rajabu ana changamoto ya miguu, ana matatizo ya sukari, figo, moyo wake umeleta shida. Kwa hiyo naamini kabisa katika kipindi hiki mpaka tutakapofikia mwisho utakuwa umeguswa kwa namna ya kipekee ili tuweze kumpa msaada ndugu yetu huyu, tuweze kumtoa hapo halipo. Mtangazaji wako ni mimi Messi Hamisi, bila kumsahau kameramani wangu Hans Mashine. Tunaomba tuwe sote. Usisahau pia kwenda katika akaunti yetu YouTube uka subscribe, uache like yako pale na maoni yako, tutakuja kusoma kwa habari ya mtu mwingine ambaye anapitia changamoto kama hizo anazopitia ndugu zetu. Mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Matumaini, kama nilivyokuambia, leo tena tunakutana na mzee wangu hapa, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na anakaa maeneo ya wapi, ana changamoto yake. Kama ambavyo imekuwa kawaida, tumesema kila sauti inastahili kusikilizwa. Kwa leo ni tumemfikia na sauti yake itasikilizwa. Naamini lipo tumaini jipya litapatikana kupitia wewe unayetazama. Anahitaji tumaini mzee wetu, tumrudishie furaha na tabasamu iliyopotea kwa miaka mingi. Mzee wangu karibu. Jina lako unaitwa nani? Jitambulishe watu wapate kufahamu.
Mimi naitwa Rajab Saleh Mnete.
Rajab, Mzee Rajab. Mzee Rajab, una umri gani?
Na umri 62.
Miaka 62.
Ikifikia mwezi wa 11 inakamilika 62 kamili.
Na una watoto wangapi? Familia?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Mzee Rajabu, tumepata taarifa zako, tumekuja kama hivyo, tunaona miguu. Waambie watazamaji ilikuwa kuwaje, yani mpaka miguu yako kufikia hatua kama hii tunavyoiona?
Chanzo changu nilikuwa siku moja nimeenda kuzika narudi, ikawa nimechunika kwenye bajaji hapa. Nilikuwa sijui kwenda hospitali, baadaye ikawa toka toka maji. Nikaenda hospitali nikaambiwa nina sukari tena nyingi sana. Basi imenichukulia kidonda kidogo tu kama kipunje tu. Kwenda Temeke hospitali nikalazwa, ikabidi wakate nyama mbovu zile zote, ukabakia mguu uko wazi, natibiwa pale kama wiki mbili. Baadaye ndugu na jamaa wakafanya michango, wakanitafutia bima, nikaenda hospitali nyingine nikatibiwa Indumandari mpaka nikapona. Nilipopona ile bima ilikuwa mwaka mzima, nikaendelea matibabu, nikawa nimevimba sasa huku kote mwili.
Mwili
Kwenda kwenye vipimo tena ikaonekana figo, moyo mkubwa, pamoja pressure ilikuwa haishuki vile vile. Vitu vinne vikakutana mahali pamoja na vidonda vya tumbo vikawa vina nianza. Basi kwa kuwa bima yangu ilikuwa mwaka mzima, nikaendelea na tiba kila mwezi, naenda kuchukua dawa za mwezi mzima. Imekwenda mpaka bima ile ikaisha. Ndugu na jamaa kajitahidi tena, wakanitafutia bima ya pili. Kunitafutia bima ya pili, nimekwenda mwaka mzima mpaka imeisha. Sasa kutokana na hali tuliokuwa nazo si binadamu, kawaida mgonjwa ukisha kupika miaka miwili, ndugu nao wana nini? Wanakuacha, wanachoka. Sio kuchoka labda wamekukataa kiuwezo na wao vile vile, kwa sababu wanakuwa na watoto wanasomesha na wao nini. Kwa hiyo wamenisaidia kiasi cha kutosha mpaka sasa hivi nina mwaka wa pili huu sina bima, nategemea dawa hivyo. Ukipata senti kidogo watu wamekurushia ununue, na dawa zangu kwa mwezi na gharimu karibu 200,000 kwa mwezi, pamoja na kile kipimo cha sukari cha kupima sukari, ukipiga hesabu na kwa 200,000.
kwa mwezi.
Nimejitahidi hivyo hivyo mpaka sasa hivi tena na mimi nimeishiwa, nimeshindwa.
Sasa hapo ukatuambia umetoka msibani ukajichuna na bajaji, mguu huu hapa. Tunaona tena na mguu mwingine ule.
Huo mguu mwingine ulikuwa una kisugu kama hichi hapa, mguu kigumu tu hapo.
Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 24 kimepasuka. Kupasuka ndo nikawa naenda mjini kwenda kutibiwa. Kila siku nikichukua bajaji kwenda 10 kurudi 10 na kufunga kule 16,000 inakuwa kama 36, na kwenda na kurudi toka mwezi wa 12 mpaka leo mwezi wa 8 huu ndo kimeshaanza kufunga. Umenisikia? Alikuwa lakini ukitia kidole hichi chote kinaingia kwenye hicho kidonda, hapana shimo.
Kwenye kidonda.
Maana baada ya kwenda pale kutolewa kulitoka marenda mara prapu vitu chungu mzima. Kisha baadaye ndo sasa kidonda safi kinaonekana. Sasa hiyo kujaa ndo miezi yote.
Kinaanza kupanda kidogo kidogo.
Kimeshapanda vizuri. Kimebakia sehemu ya kukauka bado. Kwa hiyo ndo naendelea na matibabu, sina bima, sina nini, sina msaada sasa hivi.
Kabla haujapata matatizo kama haya, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya tu biashara za kawaida ndogo ndogo.
Na sasa hivi unaendelea nazo lakini
Sasa hivi sina biashara yoyote, ndo nimekaa chini kitako, siwezi kutoka.
huwezi kutoka.
Ninachotegemea labda kama vile imetoka kodi, umenisikia, ya nyumba. Sasa hiyo hiyo ugawanye kujitibia, chakula, Mungu alivyonijalia kupata kibanda ndio kinachosaidia, usio watoto wanasoma chuo, ndio hivyo hivyo, inabidi uombeombe tu.
Okay, sasa kuna watazamaji wanakutizama sasa hivi wa Sauti ya Matumaini.
Ndio
Wewe ungependa kuambia kitu gani?
mimi ningependa wanisaidie na zaidi msaada wangu wa matibabu.
Kwa upande upi?
Aidha kama atatokea mfadhili wa kuweza kunisafirisha kwenda kutibiwa nje, bora zaidi, kwa sababu nataka nipone yale maradhi. Nikisema niendelee na dawa inakuwa kama vile nilisha ya siku zote na miaka yote. Nitakuwa kila mwisho wa mwezi naenda kuchukua nini? Dawa, lakini tatizo bado halijaondoka. Lakini wenzetu tunasikia wengine wanapata bahati wakaenda India, anatibiwa moja kwa moja, kwa sababu zuili ilikuja ikaonekana kama hivyo sukari, figo, au sio bwana, moyo, haya vitu chungu mzima ndani ya mwili. Labda hasa nikipata mtu akunisaidia kunipeleka nje, naweza nikapona, nikaja nikaendelea na shughuli zangu.
Okay. Na kwa kipindi hichi ambacho okay, tutamwomba Mungu kama apatikane mtu aweze kukusaidia. Na kwa kipindi hichi ambacho sasa ndo bado hajapatikana huyo mtu, utafanya shughuli gani hapo?
Inshallah. Hapo labda nisaidiwe kama biashara yoyote, mtu mwenye idea nayo na huyo mfadhili, kwamba biashara hii kwa ninavyomuona mzee wangu huyo itamsaidia, itamtoa, kwa sababu biashara inataka idea ya mtu. Kwa hiyo ningependa hivyo nisaidiwe hivyo, au kama bajaji sio mbaya, kwa sababu wakati mwingine hospitali kila siku pesa unapokwenda na kurudi ya usafiri sio mbaya.
Okay, vizuri. Basi tunaliacha hilo mikononi kwa watazamaji wetu. Tunaamini wamesikia shida yako, wameona, wameshasikia unachohitaji ni kitu gani. Kwa uwezo wa Mungu utafanyika wepesi, atapatikana mtu, taasisi au shirika litajitoa.
Ndio. Amin.
Tuachie wao, tutaweka. Una neno la mwisho la kuambia watazamaji?
Neno la mwisho, nawaomba Watanzania wenzangu wote wanaoniona walichukulie hili jambo kama lao. Na mimi ni Mtanzania mwenzi wao, nimekwama. Kwa hiyo nawaombea dua na nyinyi muniombee mimi dua nifanikishe haya yote, kwa sababu nitakapokuwa mzima nimeinuka mimi mwenyewe, nashukuru mpambanaji, nahangaika kwa kila nyanja. Kwa hiyo nawaombeni muingize huruma katika roho zenu, muweze kunisaidia, na nyinyi Mungu atakuhurumieni.
Amina. Okay, mtazamaji wa KCU, kipindi ndo hicho, Sauti ya Matumaini. Kama ambavyo umemsikia mzee wetu hapa, alipoteza matumaini kwa muda mrefu. Kwa anahitaji wewe sasa umrudishie hilo tumaini, kama alivyosema anavyohitaji, anahitaji msaada wa kupelekwa hospitali. Kama atatokea mtu akumpeleka hospitali nje akatibiwa matatizo yake yote, amesema ana sukari, ana figo, Na moyo pia umeleta shida.
Figo
Yote hayo ni changamoto vimemfanya akae chini. Alikuwa ni mtu ambaye anajitafuta mwenyewe, sasa hivi yupo chini, hawezi kujitafuta. Ana familia, ana watoto, anasoma. Tuungane kwa pamoja tuweze kumsaidia mzee wetu. Basi kipindi hivyo kipo hewani, nenda moja kwa moja YouTube channel yetu Kisima cha Uzima, yani KCU TV. Tunaomba ka subscribe na uache like pale. Pia acha maoni yako, tutaenda kuyasoma. Kuna mwingine ambaye ana changamoto inayofanana na hii au na nyingine nyingine mbalimbali, tuweze kuwasaidia. Mtangazaji wako ni mimi Messi Hamisi, pia nyuma ya kamera yuko pale kameramani wangu Hans Mashine. Tunakutakia kila la heri.
Haya ni mapito.